Na vile vile tukifuatilia ile misafara ya kampeni zinazoendelea kando na mahojiano vile vile. Hii ni KTN News, station yako ya uchaguzi mtazamaji. Karibu kwa taarifa kamili. Moja kwa moja tuanze na vidokezo.
Judiciary is ready and able to resolve all electoral disputes which may arise from the August general elections.
Mahakama yasema iko tayari kwa rufaa huku ikizindua mwongozo wa kushughulikia kesi za uchaguzi. Usalama wasalia tete kaunti za Lamu na Mandera kufuatia mashambulizi ya wanamgambo yaliyoua watu watatu. Na ni siku 4 kabla ya uchaguzi na mirindimo ya NASA na Jubilee yaendelea kutafuta kura. Karibu kwa taarifa kamili. Mtazamaji, hali ya usalama imesalia tete katika kaunti ya Lamu siku moja baada ya shambulizi la kigaidi kusababisha vifo vya watu watatu huku wengine wakijeruhiwa. Polisi inasema hali ya usalama imeimarishwa katika eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia mashambulizi matatu chini ya mwezi mmoja uliopita. Wakazi katika eneo hilo sasa wanataka usalama kuimarishwa zaidi katika eneo hilo kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayosemekana kutekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab.
Tuende kwa theater.
Kufika Minjila nikawa tukaomba lift kwenye ile gari ya polisi, tukasubiri ile gari ya kipindi ilikuwa bado iko nyuma. Ilipokuja tukaondoka, tukaja paka Gamba pale, tukaingia pale ndani ya Gamba pale, tukakaa, tukasubiria basi nyingine ilikuwa bado iko nyuma. Tulipotoka hapo ndo tukaanza safari sasa, tulikuwa tunaelekea Witu. Kufika karibu na Nyangoro pale ndo tukaanza kusikia mlio wa marisasi sasa.
Wamefunga jana, ni jana. Sasa akawa anaenda likizo kwa nyumbani kwao ambao ni kule nyumbani kwangu mimi. Sasa kufika njiani ndo wakavamiwa, na ile shida ni kwamba alikuwa amekaa karibu na dirisha. Sasa yule alipatikana kwanza ni huyu, ikapiga ikatoboa, kisha ikaingia kwa msichana mwingine wa Kisomali. Sasa hiyo ikabaki huku kwa huyu msichana.
We received them at around 8. We received from Red Cross, they brought us 4 casualties who had gunshots. I'm happy because we were able to, he was stabilized, transfused, and after some time he was a bit stable.
Mtazamaji, katika taarifa nyingine ambazo pia bado hatujazithibitisha vilivyo, tunaarifiwa kwamba pia jana kulikuwa na shambulizi nyingine katika sehemu hiyo hiyo ya Nyongoro, kaunti ya Lamu, shambulizi ambalo lilipelekea wafanyikazi watatu kutoka kaunti ya Tana River kuuawa. Kumbuka hizi ni habari ambazo hatujazithibitisha, lakini gari lao pia tunaarifiwa liliweza kutiwa moto. Tukiendelea na taarifa zaidi, tukiwa bado kwenye mkumbo huo huo wa mashambulizi, watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab vilevile walishambulia kituo cha polisi mapema usiku wa kuamkia leo katika mji wa Lafey, kaunti ya Mandera. Kulingana na mkuu wa polisi Joseph Boinnet, tukio hilo lilitokea mwendo wa saa 9 asubuhi ikielekea kwa kifo na kupelekea kifo cha askari mmoja wa polisi. Mashambulizi hayo yanafanyika masaa chache tu baada ya mashambulizi jingine kama hili katika kaunti ya Lamu.
That is the Administration Police Service camp and the police station were attacked by persons we suspect were terrorists.
But having realized that they were unable to get into our installations, they fired and RPGs that hit two vehicles. And in the confrontation, in the ensuing confrontation, they somehow managed to get away with one of our vehicles. One of the vehicles that was hit belongs to National Government Administration and three motorcycles. Unfortunately, we have lost one officer, and on the enemy side, we have very strong reason to believe they also took some casualties because we have seen lots of blood and evidence to show that some bodies were being dragged on the ground. Because we know those elements do not usually leave their bodies. When they engage with us, they try at all times to take away their casualties.
Mtazamaji, kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale ni mmoja wa viongozi ambao waliotajwa na jaji mkuu kuwa miongoni mwa watu ambao wanaodharau idara ya mahakama. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf yuko na Aden Duale hivi sasa katika eneo la Garissa kuangazia swala hilo na matukio mengine kutoka katika kaunti ya Garissa. Moja kwa moja tunawasiliana naye kwa njia moja kwa moja. Nadhani unanipata vyema Hamza Yusuf kutoka Garissa.
Naam, Ali Manzu, na kupata kwa njia iliyo safi kabisa. Kabla ya kumweka hewani kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale na pia aliye mbunge wa Garissa mjini kwa sasa, labda nikupatie tu taswira ya siasa katika eneo hili. Aden Duale ameweza kuwania wadhifa wa ubunge mwaka 2017 na kumbwaga mpinzani wake wa karibu wakati huo ambaye ni Ali Korane, na kwa sasa Ali Korane, kumbuka mtazamaji, anawania wadhifa wa ugavana. Mwaka wa 2013 pia Aden Duale ameweza kugombea kiti hicho tena kwa mara ya pili na kumbwaga mwenzake ambaye ni Nasir Dolal ama Nasir Jofle kwa wengi vile wanamtambua. Mwaka huu pia anasema kwamba hako tayari kumenyana na aliyekuwa naibu wa spika katika bunge la kitaifa Farah Maalim, na pia huku hatuwezi thibitisha iwapo Aden Duale ataibuka mshindi kwa mara ya tatu ama au la. Pia tunaweza kusema kwamba wanakaribiana vilivyo, lakini ni yeye atatueleza, tuko hapa naye. Lakini taarifa kuu ambayo tuko nayo hapa ni kwamba hiyo jana Jaji Mkuu David Maraga alihusisha ama alitaja Aden Duale kuwa baadhi ya viongozi ambao wametajwa katika orodha ya kuweza kuletana juu kidogo na idara za mahakama. Basi karibu sana mheshimiwa, na labda tueleze kwako unasikia vipi labda Jaji Maraga kukutaja katika orodha yake hiyo jana?
Kabla ya hiyo, kwanza ulikosea kusema huyo mpinzani wangu karibu na mimi sana. Hiyo si ukweli. Opinion poll inaonyesha ya jana, hata mimi niko na 1000 kwa 100 niko na 80 na yako na 13. So kwa karibu sana, hiyo ni kukosoa na kukosoa wakaaji wa Garissa. Yenyewe mambo yatajulikana siku ya Jumanne inshallah. Hapa Garissa tumejiandaa kaunti nzima, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir, kaunti ya Mandera. Ndio mimi hapa nimekaa nikishughulikia kwamba Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta atapata kura nyingi. Na sasa tumefika kiwango ya kuhakikisha kwamba mpinzani wetu Raila Amolo Odinga hatapata ile 25% katika mkoa wa Kaskazini Mashariki, tukianza na hii kaunti ya Garissa. Lakini kukuja kwa pande ya Jaji Mkuu David Maraga, mimi nataka nimwambie, huwezi kutisha wanasiasa, huwezi kutisha serikali, sababu kuna vitengo vitatu vya serikali, ya mahakama, ya bunge na ya serikali. Lazima hizo vitenge tatu ziheshimiane, zifanye kazi pamoja. Hawezi kutisha sababu yeye lazima aongee juu ya ile malalamishi, ile barua katibu mkuu wa chama cha Jubilee amemwandikia akiwa kiongozi sawa, akiwa kiongozi mkuu wa mahakama. Hakujibu. Badala ya hiyo ameanza kuongea juu ya Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Aden Duale. Majaji wake jana wamejiuzulu kusikiza kesi za IEBC. Jaji Murgor, Jaji Githinji, Jaji Kairu wakisema ya kwamba wana uhusiano kubwa na wale mawakili. Yale sisi tunasema Maraga ni kwamba Judge Odunga ana uhusiano karibu sana na kiongozi na mawakili wa Raila Odinga, penda usipende. Na si mara ya kwanza ile Judicial Service Commission Regulation number 5 asome, inasema jaji yoyote ambaye ana uhusiano ya kibiashara, ya kifamilia na kesi ambayo iko mbele yake lazima ajiuzulu. Tunamwambia David Maraga na Judicial Service Commission, you cannot, hamwezi kutisha watu. Yale barua mmeandikiwa juu ya Judge Odunga, lazima wewe David Maraga ukiwa jaji mkuu lazima ujibu na uangalie. Sisi hatusemi mutupendelee, hatusemi mtoe hukumu ambaye inasaidia sisi. Sisi tunasema kama tukiona kuna mapendeleo, kwa vile kesi zinafanyika hapa Kenya, tuko na haki kikatiba kukuandikia barua. Huwezi kutujibu kwa kutusomea sisi kama watoto, na huwezi kuintimidate the leadership of this country.
Na mheshimiwa, kuna yale ambayo mauaji ambayo yalitokea juzi ya yule meneja kutoka tume ya uchaguzi. Umeipokea vipi kwa taarifa hii, na serikali ya Jubilee mnasema nini kutokana na kifo ya Msando?
Kifo ya Msando ni kifo ambayo imeshtua Wakenya wengi, lakini kazi ya upelelezi si kazi ya wanasiasa. Kazi ya upelelezi ni kazi ya kikosi cha jinsia na mambo ya upelelezi ya CID na Inspector General wa polisi, na wamesema wamepata watu wanawahoji na watawaambia Wakenya ni nani alimuua Msando. Na chairman wa IEBC Wafula Chebukati pia amehakikishia nchi ya kwamba kifo ya ndugu yetu haitalete madhara kwa maandalizi ya uchaguzi ambayo tunangojea siku ya Jumanne. Lakini hatutaki propaganda na uongo ya NASA. Juzi ulisikia walimsema kanali na msemaji wa jeshi ati ameuawa, ametoroka. Huwezi kuongoza hii nchi kwa njia ya uongo. Wakenya watapiga kura na sisi wana Jubilee pembe zote za nchi tuna hakika Rais Uhuru.
Naam, mtazamaji, kumradhi kidogo hapo mashini yetu imeganda, lakini ni mahojiano ambayo yalikuwa yanaelekea kukamilika kati ya mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf na vile vile kiongozi walio wengi bungeni ambaye ndiyo mbunge katika Garissa, eneo la Garissa mjini, Aden Duale, hapo akizungumzia yale ambayo ameweza kutamkwa hapo jana na jaji mkuu hapa nchini David Maraga kuhusiana na muingilio wa wanasiasa katika utendakazi wa idara ya mahakama. Ni baadhi ya mambo ambayo baadaye kidogo tutakuwa na mahojiano yetu hapa na mgeni wetu, na tutakuwa tunajadili kwa undani athari zake hasa wakati huu wa kipindi cha siasa. Tukiendelea na taarifa zaidi, Jaji Mkuu David Maraga ametangaza kwamba idara ya mahakama ipo tayari kulishughulikia ama kushughulikia malalamishi ya rufaa zote zitakazotokana na matokeo ya uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza baada ya kuzindua kanuni maalum za kufanikisha mchakato huo, Jaji Mkuu amesema tayari mahakimu pamoja na majaji wote wameelimishwa vya kutosha na kupokea mafunzo maalum, huku juhudi zikifanywa katika kuchapisha sheria maalum zitakazoiwezesha mahakama kuzikamilisha kesi zote za uchaguzi kwa muda ufaao kwa mujibu wa sheria.
Judiciary has put in place preparatory arrangements for the resolution of electoral disputes bound to arise from those elections. The committee has carried out a wide range of activities in preparation for the elections, the key ones being one, Intensive refresher trainings for the judges and magistrates who will handle electoral disputes. This was necessitated by the changes made in the election laws since 2013 and the gaps that were noted during the 2013 petitions and a review of the electoral dispute resolution jurisprudence arising from the 2013 election petitions. Once again, I want to take this opportunity to assure the country that the judiciary is ready and able to resolve all electoral disputes which may arise from the August general elections. I will, if necessary, allow our judicial officers and the judges to work outside official hours into the night and through the weekends to ensure that we keep the constitutional timelines without compromising the quality of our judgments and rulings. We must never forget the crisis that gripped Kenya in the aftermath of the 2007 general elections. Those horrid events will always be a reminder that when electoral disputes are left in the hands of non-judicial processes, Kenyans pay an enormous price. It is in this regard that I urge all Kenyans, those who will not be satisfied with the results of elections at any level, to file their petitions in court, and we will deal with them on the basis of the law and the evidence placed before us. We are ready and prepared for that.
Na mtazamaji, sasa tuelekee moja kwa moja katika sehemu ya Nyahururu ambapo hii leo Kivumbi2017 kitakuwa na kipindi chake kutoka sehemu hiyo, na moja kwa moja tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Mark Namaso akiwa katika sehemu hiyo kutuarifu na maandalizi na hisia zikoje kuhusiana na shughuli hiyo.
Naam, Manzo, shukran sana. Tuko mji wa Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Wakazi hapa wakieleza tamaa yao ya kupata viongozi ambao watashughulikia maswala muhimu kama miundo msingi, maswala kuhusu ukulima. Kumbuka eneo hili linalo maeneo bunge matatu, yani Laikipia Kaskazini, Laikipia Mashariki na Laikipia Magharibi. Na wengi wa watu wanategemea kilimo na wanasema kwamba kilimo kikiboreshwa, mambo yatakuwa shwari hapa. Na tunajiunga na mojawapo ya waniaji wa ugavana Ndiritu Muriithi akitueleza kwa nini anaona kwamba anafaa kushughulikia masuala kama ya kilimo, miundo msingi. Utafanyaje?
Mwanzo ni kweli vile wasema kwamba sehemu nyingi za Laikipia, barabara kwa mfano za kuingia eneo za mashamba bado zinahitaji ukarabati mkubwa, na hiyo ndio kazi ambayo serikali ya kaunti inafaa itekeleze kwa haraka, tena kwa haraka sana. Pia katika bei ya mbolea na mbegu, serikali kuu yafikisha mbegu na mbolea hapa Nyahururu, lakini wajua Laikipia ni sehemu pana. Kwa mfano kutoka hapa mpaka mwisho wa Laikipia ukielekea Maralal itakuwa ni takriban kilomita 141. Kwa hivyo mkulima aliye kilomita 50 ama 60 kutoka hapa huko Ng'arua ama Kinamba nakuwa ni shida. Kwa hivyo kazi yangu itakuwa ni kuwafikishia ile mbolea na mbegu karibu na wao ili kwamba wapate. Pia mambo ya soko, kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata soko. Pia wafugaji wa hapa kwanza, ng'ombe za maziwa inahitaji sana kupunguza bei ya AI ili wananchi waweze kutekeleza hiyo kazi. Ukiangalia sasa hivi ng'ombe zetu kidogo unaona si ng'ombe za gredi. Kwa lugha wanasema ni mutikai, ile ng'ombe ambaye haina maziwa. Kwa hivyo inaibidi tupunguze bei ya AI ili kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza pata ng'ombe wa gredi, wakapata maziwa, wakawa na mapato ya hali ya juu.
Kwa tathmini yako, nataka tuambie ukweli ama ueleze wananchi ukweli. Matunda ya ugatuzi umeyaona au la?
Matunda ya ugatuzi tuseme Kenya nzima ni nusu na nusu. Kwa mfano hapa Laikipia Utakuta kwamba kila mwanakenya wa Laikipia, hela ambayo imeletwa hapa Laikipia per capita ni 33,000, 33,000 per person. Lakini ukiangalia wewe mwenyewe, ukiangalia kwa mfano street hii ama mtaa mahali tumesimama unatangazia, utaona vile uko mkuu, yani haujakarabatiwa kwa muda mrefu. Ukiangalia sehemu nyingi za Laikipia, utakuta kwamba mkulima na mwana Laikipia hajaona matunda ya yale 30,000 ambazo zimeletwa Laikipia kwa muda wa miaka 4. Pia ukisoma katika ripoti za Auditor General wa Kenya utaona kwamba hawa jamaa walio katika serikali ya Laikipia sasa hivi wamekuwa waporaji. Ukiangalia 2014, 2015, 2016 Auditor General report inaonyeshana vizuri. Nikupe mfano. Mwaka jana walisema wametumia milioni 100 kutembea Laikipia. Kutembea, yani kutoka Nanyuki kuja hapa mji wa Nyahururu, kwenda Ng'arua, kurudi hapa na kwenda. Sasa hiyo ni biashara gani wanafanya? Kwa hivyo ingefaa sana tuwe na mabadiliko.
Shukran sana Bwana Ndiritu. Kumbuka kwenye ugatuzi, gavana hafanyi kazi peke yake. Kunaye yule ambaye atakuwa anafanya tathmini ama atakuwa mchunguzi kwa niaba ya wananchi, na huyo ni seneta. Unapania kuwa seneta wa kaunti hii. Hebu tueleze kuhusu bajeti ya kaunti ya Laikipia, utakuwa unaichunguza kivipi?
Kwa kusema ukweli, bajeti ya kaunti ya Laikipia imekuwa shilingi bilioni 3. Na bilioni 3 ni pesa nyingi sana ambazo zinapeanwa kila mwaka. Tukiangalia vizuri sana hiyo bajeti haitoshi, ni kidogo sana, inafaa kuongezwa kwa sababu ukiangalia Nairobi bajeti yake ni kubwa sana ikilinganishwa na kaunti hii, na kaunti hii ni kubwa kabisa, na kaunti hii ukiunganisha na kaunti ya Nyandarua inaweza kuwa ni kama Central Province. Kwa hivyo kaunti hii inataka bajeti kubwa ili barabara iweze kupanuliwa kutoka hapa Nyahururu kwenda Kinamba, Supiri, Oremoran. Barabara ipanuliwe kutoka Rumuruti kwenda mpaka Nanyuki, ili watu wakuwe na kufunguka kwa kaunti.
Naam, tueleze kuhusu tathmini yako kama mwaniaji wa useneta. Umekuwa ukiona mianya ipi katika bajeti ya kaunti ya Laikipia na maswala yapi ambayo mianya hiyo ingezibwa wananchi wangekuwa na lalama?
Hii bajeti ya Laikipia imekuwa haijafanya kazi yoyote kwa sababu wale ambao wamekuwa na hiyo bajeti wamekuwa wakati mwingi wanafanya kazi yao ya kibinafsi. Kwa hivyo ningewauliza watu wa Laikipia, wakati huu ndio wakati mzuri wa kuchagua viongozi wale wanaweza simamia hiyo bajeti ili isiwe ni ya familia fulani, kwa sababu sasa imekuwa ikifanya kazi, unaangalia inajenga nyumba, inanunua malori na barabara zinazidi kuharibika. Security, pesa ambazo zinafaa kupewa kwa security inazidi kuzorota. Na tunaona mpaka kuna watu ambao juzi tulishuhudia kitendo kimoja ambacho mwanamke alikuwa amekula na fisi. Kulikuwa na bajeti ya shilingi milioni 300 ya kujenga ua ya kuzuia mandovu kwenda kwenye watu. Tumekuwa na tatizo kubwa sana. Lakini sasa tumeona ya kwamba wale ambao walikuwa ni wasimamizi wa hiyo bajeti haikufanya chochote. Ilimalizikia kwa tumbo zao. So wakati huu ningewauliza watu wa Laikipia na wale ambao ni wapiga kura wajitolee vizuri, kwa sababu wameona vile wamehangaishwa na hii watu wa Laikipia kulingana na bajeti, wachague wasimamizi wazuri. Na mimi mwenyewe nimejitolea kama senator kuja kuangalia hizi pesa, matumizi yake, vile inatumiwa kwenye agriculture, vile inatumiwa kwenye barabara, na pia kuhakikisha kwamba hiyo fence ambayo ilikuwa imekusudiwa kutengenezwa imetengenezwa.
Shukran sana. Huyo amekuwa Maina Njenga, mojawapo ya waniaji wa useneta katika kaunti ya Laikipia. Kumbuka Manzu, watu wa Laikipia wamechangamkia sana Kivumbi2017, na ifikapo saa 12 jioni tutakuwa kwenye awamu ya wao kupiga kura kuhusu masuala ambayo wanaona ni nyeti. Kwako Manzu.
Asante sana Mark Namaswa kutoka katika kaunti ya Laikipia huko mjini Nyahururu. Kwa hivyo basi kuanzia saa 12 kipindi chetu cha Kivumbi 2017 pia kitaangazia sehemu hiyo, kando na ile sehemu nyingine ambayo patakuwa jioni hii leo ikiwa ni Makueni. Kumbuka vile vile kwenye taarifa zetu hivi sasa zinazoendelea mpaka mwendo wa saa 11:30 hivi tutakuletea taarifa za moja kwa moja kuhusiana na msafara wa kampeni katika upande wa muungano wa NASA ambao hivi sasa wako katika maeneo ya Kisumu, na vile vile kama unavyoona picha ndio hizo mtazamaji, na inaendelea hivi sasa. Tutapumzika kidogo tu, lakini baadaye pia tutaangazia, tuko katika upande wa Kitui vile vile ambapo pia chama cha Jubilee kitakuwa kinaendelea na mkutano wake wa siasa katika maeneo hayo, hasa baada ya kumaliza katika sehemu ya Tharaka Nithi na Meru hapo nyakati za asubuhi na mchana. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa zetu za Kivumbi 2017 kupitia stesheni yako ya uchaguzi ya KTN News, na pumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.